أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea na maudhu ambayo ilikuwa tumeianza takriban majuma kadhaa yaliyopita, na maudhu ya mwisho katika silsila ya anwani ambayo tumeianza tangu masiku au miezi kadhaa iliyopita. Tumefika katika anwani ya wasail alwiqaya min ash-shaytan, mbinu au njia za mwanadamu kujikinga na shaytan. Na hizi mbinu za Muislamu kujikinga min sharri ash-shaytan wa kaidihi wa ighwaihi wa dalalihi tumezigawanya mara mbili. Sehemu ya kwanza fi bait al-muslim, na sehemu ya pili fi hayati al-muslim al-yawmiyya. Katika zile wasail ambazo Muislamu anafaa kuzifuata ili ajilinde na kaid na madhara ya shaitan, tukataja alwasilatu alula, qulna izalatu as-suwar wa tamathil wal kilab min bait almuslim. Tukataja thaniyan tathiru albayt min jami'i ma yaliq au jami'i ma la yaliq bilmuslim fi'luhu. Na hapo katika sehemu ya pili tukataja kama kwa mfano zile taalim za Mtume alayhi salatu wasalam min ighlaq al-abwab wa ikfa al-awani au takhmir al-awani wa kaff as-sibyan 'an al-khuruj fi waqt al-masa. Wasila nyingine katika wasail ambazo tumezigusia katika mawiki iliyopita ni tathiru al-bait min sauti ash-shaytan. Tukatoa maelezo katika wiki iliyopita kwamba sautu shaitan huwa al-ghina al-muharram, ni zile nyimbo ambazo ni za haram. Hii ndiyo sauti ya shaitan. Kwa hivyo moja katika mbinu za Muislamu kujilinda katika nyumba yake na madhara ya shaitan na kaid ya Iblis ni kuitakasa nyumba yake na sauti ya shaitan ambayo ni nyimbo ya haram. Kila aina ya nyimbo iliyo ya haram, iwe ni nyimbo tokamana na vyombo au hizi ala tunazozijua leo, ala za music, au nyimbo nyingine yoyote ambayo inaingia katika muktadha ya al-ghina al-muharram. Kabla hatujasongea mbele, tukapata swali tokamana na moja katika ndugu zetu hapa linalohusiana na al-anashid. Ma hukmu al-istima' ila al-anashid? Tukaanza kufafanua masala haya kuanzia Jumamosi iliyopita, ingawa jawab ya hili swala hatukulikamilisha siku ya Jumamosi hiyo iliyopita. Na tukasema katika jawab ya swala hili, aljawabu ala dhalika at-tafsil. Jawabu ya swala la anashid ni at-tafsil. Wa maana at-tafsil maana yake ni kufafanua au kupambanua hukumu ya masala haya. Tukasema la yuhkam ala al-anashid biljawaz au bi'adam aljawaz mutlaqa. Haisemekani juu ya anashid, hizi anashid tunazozijua leo, wengine wanaziita anashid islamia au ma shabaha dhalik. La yuhkam ala hadhihi al-anashid biannaha jaiza au biannaha ghair jaiza mutlaqan. Wa hadha alladhi dhukir, hii ambayo tumeitaja katika Jumamosi iliyopita, huwa almufta bihi inda ahli alilm. Hii ndio ambayo inatolewa fatwa kwa wanazuoni wa kielimu. Ukisoma fatwa za alulama almu'tamadun, الفتوى هو تفصيل في هذه المسألة. إذن La yuqalu bil jawaz mutlaqan wala yuqalu bi'adam al jawaz mutlaqan. Hatusemi anashid zinafaa moja kwa moja au hazifai moja kwa moja. Inma yunzar fi at-tafsil. Na hii tafsil na ndio masala muhimu katika maisha ya Muislamu kuhusu mambo ambayo yanamtokea katika maisha yake, kama anavyosema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fi nuniyatihi, katika nuniyat Ibn Qayyim anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, alayka bit-tafsil wat-tamyiz, alayka bit-tafsil wat-tamyiz fal itlaq wal-ijmal duna bayani qad afsada hadha al-wujud wa khabbata al-adhhan wal-araa kull zamani. Haya maneno Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema alayka bit-tafsil wat-tamyiz, saa zote fanya bidii au shikamana na tafsil na tamyiz katika masail hatta yatabayyana al-haq min al-batil. Alayka bit-tafsil wat-tamyiz fal itlaq wal-ijmal duna bayani qad afsada hadha al-wujud. Hii itlaq na ijmal, yani kutoa hukumu am bil-jawaz au hukumu am bi'adam al-jawaz fi al-masail ash-shaika, fi al-masail ash-shaika, sio zile masail ambazo ziko wazi. Kuna baadhi al-umur la tahtaj ila tafsil, fahiya imma batila mutlaqan wa imma jaiza mutlaqan. Lakini kuna baadhi ya masail ambazo wanazuoni wanaziita ghamida au multabisa. Hizi masail la budda min at-tafsil fiha. ولذلك يقول ابن القيم فالتفصيل قال فقد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. هي إطلاق إجمال يخبط، يعني يؤدي إلى الخبط، والخبط هو الالتباس والغموض، يعني inapelekea kwa mtu kutoa hukumu am juu ya masala ambayo ni shaika, taltabisu fiha au yaltabisu fiha alhaq wa albatil au as-sihha wa albutlan, inasababisha kutokea mkorogo katika fahamu za watu kila zamani, kila zama na kila wakati. Idhan fi hadhihi almasail la budda min at-tafsil fiha kama fasalaha ahlu al-ilm. ولذلك katika tafsili ya hadhihi almas'ala ayuha al-ikhwan, na kwa sababu masala haya ni masala ambayo leo yanawakumba waislamu wengi wengi sana katika majumba yao, katika sehemu mbalimbali, muasasat ta'limia wa ghairi dhalika min al-umur. فلذلك احتاجنا الى التفصيل والبيان في هذه المسألة. اذا قلنا في الاسبوع الماضي بأن الأصل في النشيد أنه مباح. أصل يا حكم يا نشيد أنه مباح. لماذا مباح؟ قال العلماء إلحاقا له بالنصب والحداء الذي جاءت الرخصة بإباحته. هي نشيد قال العلماء ألحق في الحكم بالنصب والحداء. نصب ni aina ya nashid na huda ni aina ya nashid. معنى النشيد في اللغة العربية هو رفع الصوت وتحسينه. Hiyo ndio maana ya nashid. Nashid katika lugha ya kwa Kiswahili ni raf'u saut, ni kutoa sauti, wa tahsinuhu, na kuifanya sauti hiyo kuwa ni nzuri wakati wa kuiinua sauti, unaifanya sauti inatoka bitarannum wa bitahsin. Hiyo ndio maana ya nashid. Kwa hivyo wanasema hadha an-nashid idha ulhiqa bin-nasb. Nasb ni aina ya nashid ambayo wakati wa zamani ilikuwa ikisemwa na A'rab, wale Waarabu wa Albadia. Na nasb ni nashid makhsus kwa wasafiri. Wale watu wa zamani wanapokuwa katika safari zao wanatoa baadhi ya mashairi wakati wanakuwa katika safari kwa sababu ya nashat na kwa sababu ya kujiliwaza. Wanasema hii nasb. Kwa hivyo nasb baadhi ulama wanaita ghina'u rukban. Ghina'u ar-rukban ni nyimbo ya wasafiri. Au al-huda, wal-huda huwa ghina'u ar-ra'i 'inda sawqihi al-ibl. Haya matamko mawili tuliyataja katika darasa al-madhi, lakini hatukuwahi kuyafafanua. Tunayafafanua leo. Kwa hivyo tulitaja an-nasb katika darasa iliyopita. Na maana an-nasb huwa madha? Huwa ghina au nashid ar-rukban, ni sauti au nyimbo ya wale wasafiri wanapokuwa katika safari, hususan wakati wa zamani watu wanasafiri juu ya vipando vya wanyama.
Kama ngamia au farasi. Kwa hivyo unakuwa ni msafara mrefu na ni msafara wa kuchokesha. Kwa hivyo katika ile safari zao wale Arab walikuwa wana aina fulani ya nashid wanazisema kwa njia ya arrajz na njia ya tarannum, ili kujiliwaza lilistijmam wa jam'i nashat, ili kujichangamsha wakati wa kuendelea na safari yao. Kadhalika yule anayelinda, angalia wanyama au anayelisha wanyama hususan ngamia, kuna nashid makhsus ya wale wachungaji wa ngamia. Hii nashid yao inaitwa huda. Huda bi dhamm al-ha wa dal alif thumma hamza. Huda, na huda huwa an-nashid al-khas li ra'i al-ghanam 'inda sawqihi al-ibil. 'Inda sawqihi al-ibil. Kwa hivyo kuna aina fulani ya nyimbo wale wachungaji wa ngamia wanasema yale maneno kwa njia ya nashid, na yule mnyama ngamia anasikia yale maneno na anakwenda kwa haraka au anatii ile amri ambayo aliyopewa kutokamana na ile nashid. Lidhalika qala alulama an-nashid mubah. Limadha mubah? Qalu ilhaqan bin-nasb wal-huda. Tukisema nashid itakuwa sawa sawa na nasb wal-huda alladhi kana al-a'rab yaquluna bih fahuwa jaiz wa huwa mubah. Qalu idha tahaqqaqat fihi hadhihi ash-shurut. Kwa masharti haya ambayo lazima yapatikane katika nashid. Kwa hivyo kuna masharti fulani lazima yapatikaniwe katika nashid ili nashid ichukue hukumu ya an-nasb wal-huda. Walam yakhtalif al-ulama ya ikhwan, haya si masala ambayo ndani yake na khilaf baina al-ulama kwamba an-nasb wal-huda jaiz. هذه جاءت الرخصة في الإسلام بإباحته، والذي ينكر هذا الأمر هو شخص لا يطلع على السيرة ولا يطلع على تعاليم الإسلام. قال ابن عبد البر لا نعرف بين العلماء خلافا في ذلك في التمهيد. ابن عبد البر أنا سمى في التمهيد hakuna خلاف بين العلماء في أن هذا النوع من الغناء جائز. Hakuna خلاف بين العلماء kwamba aina hii ya nashid jaiz, hakuna khilaf. Na ndio maana tukasema katika masala haya ayuha alikhwa la budda min at-tafsil. Si masala ya kusema jawaz mutlaqan au masala kusema adamu aljawaz mutlaqan, la budda min at-tafsil, لأن هناك نوع من الغناء اتفق العلماء على جوازه لم يختلف فيه العلماء في ذلك. Kwa hivyo tunasema ayuha alikhwan, هذا النشيد الذي سئل من قبل الاخوه يلحق بالنصب والحداء, inachukua hukumu ya nasb na huda, zile nyimbo ambazo Waarabu zamani walikuwa wakizisema. Hata sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walisema nashid inda hafrihim al-khandaq, walipokuwa wanachimba khandaq bisanadin sahih, kanu yunshidun lijam'i an-nashat radiyallahu anhum wa ardahum kama fi sira, wa hadha wadih la yastati' al-insan an yunkira ayuha al-ikhwan. Kwa hivyo an-nashid alladhi natahaddath anhu huwa nashid al-yawm. Hii nashid ambayo leo tunajua sisi Waislam ma hukmu. Idhan naqul aslu an-nashid mubah ويلحق بالنصب والحداء إذا تحقق فيه هذه الشروط. Zinapotimia masharti haya yafuatayo. Tukaanza kutaja haya masharti Jumamosi iliyopita. Ashartu al-awwal qulna an la yushbih ghina ahli al-fisq wal-fujur. Nashid inafaa kusikilizwa au kuisikiliza wakati ambapo haitofanana na nyimbo za watu wa fisq na watu wa fujur. Haitokuwa na mfano wa nyimbo za watu wa fisq na fujur. Vipi haitokuwa na mfano wake? Fi arba'ati umur, katika mambo manne. Jambo la kwanza, an la yakuna fihi alatu lahwi wa tarab almuharrama. Jambo la kwanza, nashid isifanane na nyimbo za watu wa fisq na fujur, kutofanana ya kwamba hakutokweko na ala za mziki, ala za music na ala za nyimbo zinazotumika leo na ahlul fisqi wal fujur katika nyimbo zao, nyimbo za kimashariki, nyimbo za kimagharibi, nyimbo za Kiswahili, nyimbo za Kizungu, nyimbo za Kiarabu, kila aina ya nyimbo ambazo ndani yake zinatumika ala za music. Nashid ikitumia ala ya music itakuwa imefanana na ghina ya ahlul fisqi wal fujur. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam wa sharia al-islamiyya qad mana'at almuslimina min at-tashabbuh bi ahli al-fisq wal-fujur. Sheria ya Kiislamu imemkataza au imewakataza Waislamu kutojifananisha na watu wa fisq na watu wa fujur. Thaniyan, njia ya pili ambayo nashid inaweza kufanana na nyimbo, na ikifanana na nyimbo wakati huo itakuwa imechukua hukumu ya ghina, al-ghina al-muharram. Qalu au yakuna mahkuman bitalhin والنغم الموسيقي. بالتلحين والنغم الموسيقي, ni iwe hiyo nashid inakwenda sambamba kulingana na hukumu na kanun za nyimbo zinazojulikana, hizi nyimbo za fisq na fujur. Kwa hivyo vile vile nashid isichukue kanuni hizo, kanuni za nyimbo. Kama tulivyosema, kuna baadhi ya nashid au nyingi katika nashid zinakwenda kulingana au kuambatana na mifumo ya nyimbo hizi za kawaida tunazozijua, nyimbo ya Kihindi au nyimbo ya lugha nyingine yoyote, ichukuliwe ile kanuni ya hiyo nyimbo iwekwe ndani ya nashid, iwe sauti inapanda kulingana na haraka fulani au inashuka kulingana na haraka fulani. Hata wale watu wa nashid vile vile wanakwenda kulingana na zile kanuni za music. Kuna zile crochet, kuna na bass, kuna sijui na maneno gani hayo katika music, na yeye vile vile anafuata mfumo huo katika nashid yake. Kwa hivyo nashid ikiwa itafuata mfumo huu wa music inachukua hukumu ya nyimbo المحرم. Kwa hivyo thaniyan an la yakuna mahkuman bi التلحين والنغم الموسيقي. لماذا لا يجوز يا إخوان؟ قال العلماء لأن السامع حينئذ يكون ملتفتا إلى اللحن أكثر من التفاته إلى المعنى المراد. Kwa sababu yule anayesikiliza nashid ambayo inakwenda kulingana au kuambatana na kanuni za music na kanuni za nyimbo za kawaida, atakuwa yule msikilizaji yaltafitu ila lahni wan-naghm, anakuwa ni mwenye kusikiliza zaidi ile lahni na ile naghamu ya ile nashid, akthar min iltifatihi ila al-ma'na al-murad, kuliko kuzingatia kwake ile maana inayokusudiwa katika nashid. Kwa hivyo maana inayokusudiwa katika nashid inapotea, inakwenda attention au i'tibar au iltifat ya as-sami' inakwenda katika nagham na katika ile lahn ya ile sauti vile inavyokwenda, ikipaa juu na ikishuka na ikiingia huku na ikitoka kule. Al-amru thalith an la yuadda an-nashid bisautin ma'i'in mutrib, ni sauti ya nashid isitoke kwa sauti ma'i' iliyolegea, mutrib inayotumbuiza kama sauti ya nyimbo. Hadha shart thalith. Katika ile sharti ya kwanza, ile jambo la tatu, an la yuadda an-nashid, nashid isitolewe bi sautin ma'i', kwa sauti iliyo nyoroka, sauti iliyolegea, mutrib inayotumbuiza kwa tarabu kwa yule mwenye kusikiliza. Hadha an-naw' min an-nashid ya'khudhu hukm al-ghina al-muharram. Kwa hivyo nashid yoyote unayosikiliza ambayo ndani yake yule anayetoa nashid utaona sauti yake ameilegeza, sauti yake ameilegeza. Kwa hivyo hadha ya'khudhu hukm madha? Ya'khudhu hukm al-ghina al-muharram li'annahu yakunu mulhaqan bil-ghina, kwa sababu ya hii kulegeza sauti na kuyumba yumba ile sauti mpaka ilegee itoke, kama yule anayesoma nashid akiwa ni mwanamume, mpaka watu wakati mwingine watatizike, huyu ni mume au huyu ni mke. Haya tulieleza katika darasa iliyopita. Tumefika katika jambo la nne ambalo hatukuwahi kulitaja, tunalitaja leo tukamilishe. Al-amru ar-rabi' min ash-shart al-awwal, min ash-shart al-awwal qala al-ulama an la yushbiha al-ghina min haythu al-madhhar, ni ile nashid isifanane na nyimbo vile vile kwa upande wa madhhar, yani min haythu al-libs au min hayth al-ada au min haythu al-hay'a. Ile njia ya kuisoma ile nashid isifanane na mbinu Au njia au madhhar ya watu wa nyimbo wanavotoa nyimbo zao. Kwa mfano, nyimbo leo zinapoimbwa, nyimbo za lugha mbalimbali, wale wanaoimba nyimbo kawaida leo wanakaa juu ya jukwaa, halafu yule kiongozi wa nyimbo anakuwa pale mbele yuaimba, na watu wamevaa zai muwahhad uniform, wanaimba kwa sauti moja. Yule anaimba na wale wanapokea kibwagizo, na yule mbele anaimba kisha wale wanapokea kibwagizo, namna hii. Hivi ndio nyimbo inavyokuwa. Nashid ikichukua picha kama hiyo itakuwa imefanana na ghina al-muharram. Vile vile libas kama tulivyosema, au al-madhhar, au njia nyingine yoyote ambaye yule mwenye kusoma nashid, hii nashid ambayo tunasema ni mubah, ikifanana na njia ya yule anayeimba nyimbo ya muharram, inachukua hukumu ya haram. Kwa mfano leo nyimbo hizi ambazo ni muharram, wale wanaoimba mara nyingi leo imetoka njia ya kuimba, wanaimba katika video clip. Wanaimba katika video clip. Kwa hivyo akae aimbe dakika moja au mbili, unamwona katika pahali fulani aimba mbele ya bahari. Kisha baada ya dakika mbili nyingine nguo amezibadilisha, aimba nyuma ya jabali. Halafu yuaimba yuko ndani ya meli. Halafu yuaimba amekaa ndani ya gari, namna hii. Kwa hivyo hii ni picha na madhhar ya al-ghina al-muharram li ahli al-fujur. Yule munshid akiigiza picha kama hiyo ya ashabu al-ghina al-muharram, anaingia katika hukumu ya aghina al-muharram. Atakuwa amejifananisha nao katika hay'a na katika madhhar wa sura. Nashida ya Kiislamu haichukui picha kama hiyo. Limadha tushabbih nafsak bighina'i ahli al-fujur au بالمغنين من ahli al-fisq wa ahli al-dhalal? Kwa nini wewe kama unatoa nashid ujifananishe na hawa watu wa fisq wa ahli al-fujur indama yughannun au indama yuaduna ghinaahum, vile wanavyotoa zile nyimbo zao, vile wanavyoziimba zile nyimbo zao, mara umuone amesimama hivi, mara amesimama hivi, halafu aitoe ile katika video clip. Leo pengine ikiwa utaona nashid imetoka hii, unaambiwa hii ni nashid, lakini imetoka katika sura ya video clip, hakuna tofauti na ile nyimbo ambayo ni muharram. Sawaan bisawa, sawaan bisawa fi al-madhhar wal hay'a wal ada, fahadha muharram la yajuz. Limadha? Li'annahu hinaidhin yakunu ashbah bil ghina al-muharram. Kwa hivyo hii ni sharti ya kwanza. Haya mambo manne yanaingia fi sharti al-awwal, wa shartu al-awwal huwa madha? An la yushbih ghina ahli al-fisq wal-fujur. هذا هو الشرط الأول. الشرط الثاني من شروط إباحة النشيد، katika masharti ambayo tunasema kwamba nashid iwe ni mubah jaiz hatta yulhaqa bil hukmi ma'a an-nasb wal huda. قال العلماء الشرط الثاني أن لا يترتب على سماع النشيد مفسدة في الدين. هذا الشرط الثاني. شرط ya pili ni iwe kusikiliza hiyo nashid haitompelekea Muislamu au haitopelekea kupatikaniwa ufisadi katika dini. Kusikiliza nashid haitopelekea katika ufisadi ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa dhalik? Qalu bi amrayn, kwa mambo mawili. Kama vile shartu al-awwal yatadammanu arba'at umur, الشرط الثاني يتضمن امرين. كيف يتحقق ذلك؟ قالوا بامرين. الامر الاول كالتلهي عن سماع القرآن. كالتلهي عن سماع القرآن، hii ni mafsada ya kwanza fi din. Isipelekee nashid au isipelekee kusikiliza nashid atalahi an samaa alquran, kupelekea watu washughulike na kutosikiliza Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mpaka ifike hadi au ifike daraja Waislamu wanaanza kuigura Qur'an kwa sababu ya nashid. Leo ukimuuliza Muislamu unasikiliza Qur'ani mara ngapi kwa siku, uchukue majibu yake. Halafu mwambie unasikiliza nashid mara ngapi kwa siku, uchukue majibu yake. Halafu uangalie hal hadha yatalaha an alquran, yani yahjuru samaa alquran wa tilawat alquran au la. Angalia katika mujtamaa wa Kiislamu kwa njia hiyo. Kwa hivyo an la yatarattaba ala dhalik almafsada alula fi ad-din at-talahi an samaa alquran alkarim. Isipelekee mtu saa zote awe anasikiza nashid mpaka inafika daraja Qur'ani awe hana time nayo tena. Ukiangalia katika gari lake nashid, nyumbani kwake nashid, anapokwenda pahali amekaa hivi amepata fursa nashid. Hal yastami' ila alquran alkarim? La. Hadhihi mafsada fi ad-din, هذه مفسده في الدين بسبب النشيد حتى وإن كان مباحا. ففي هذه الحالة يتحول الحكم من الإباحة إلى تحريم. لماذا؟ لأنه ترتب على ذلك مفسدة عظيمة في الدين. أنا سيما منشوني ابن الجوزي رحمه الله تعالى كما في كتابه تلبيس إبليس، قال رحمه الله: ونشب حب السماع بقلوب خلق منهم، ونشب حب السماع بقلوب خلق منهم. Ika ibuka au kukatokezea kupenda kusikiliza hizi anashid biqulubi khalqin minhum, katika mioyo ya baadhi ya hao watu anawasifu au anawaelezea Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala katika hii maqta. Wanashaba hubbu samai biqulubi khalqin minhum faatharuhu ala sama'i al-Qur'an, faatharuhu, ikawapelekea kwamba wakaitanguliza sama'ul anashid ala sama'i al-Qur'an, na kutoisikiliza Qur'ani tukufu. Waraqat qulubuhum bima lam tariqu 'inda al-Qur'an, na mioyo yao ikawa inalainika, mioyo yao ikawa inaingiwa na khushu' wakati wanaposikiliza nashid, jambo ambalo halipatikaniwi wakati wanaposikiliza Qur'ani tukufu. Wama dhaka illa litamakkuni hawa batin, na hayo yote hayakutokea isipokuwa ya kwamba hawa ya nafsi imeganda ndani ya mioyo yao, imedhubutu ndani ya mioyo yao hawa an-nafs. Kwa hivyo hii ni natija ya hawa ya nafsi inapopelekea mwana Adam kwamba anasikiza Qur'an, anasikiza nashid mpaka ikawa Qur'ani amesahau, na nashid hiyo katika kuisikiliza mpaka inapelekea daraja ikawa inamwathiri athari ambayo haipati anaposikiliza Qur'an. Yaqul Ibn al-Jawzi rahimahullah, hadha hawa batin, hii ni hawa ndani ya nafsi iliyojificha, tena tamakkan iliyoganda ndani ya nafsi. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، شيخ الإسلام anasema katika mnasaba wa maneno haya tunayoyazungumza, mnasaba wa at-talahi bi sama'i an-nashid an sama'i al-Qur'an al-Karim. قال شيخ الإسلام كما في مجموع الفتاوى رحمه الله تعالى، قال: والقلب إذا تعود سماع القصائد والأبيات، na moyo unapofanya mazoea, moyo wa Muislamu unapofanya mazoea ya kusikiliza qasaid, qasida, wal abyat, na mabeti ya shairi, kwa njia hizi za nashid tunazozungumza, waltadha biha, mpaka moyo ukawa unaona raha, unapata ladha kubwa kwa kusikiliza mambo kama hayo. Hasala bidhalika nufurun an sama'i al-Quran. Natija yake ni kwamba hayo yanampelekea Muislamu awe na nufur, awe katika hali ya kutotaka kusikiliza Qur'an. Hataki kabisa hiyo Qur'ani kuisikiliza. Yani anaikimbia Qur'an. An-nufur huwa al-hurub min an-nufra. Anaikimbia Qur'an, hata Qur'an hataki kuisikiliza. Yanfir min sama'i al-Qur'an. Fayastaghni bisama'i ash-shaytan an sama'i ar-Rahman. Haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa juzuu 11, mujallad ya 11. Anasema fayastaghni bisama'i shaytan, mwanadamu sampuli hii anatosheka na kusikiliza sauti ya shaytan. انظر الى المناسبه، شفت المناسبه؟ يقول شيخ الاسلام هذا يتحول الان الى صوت الشيطان. Baada ya kuwa ilikuwa ni sauti ya mwanadamu ndiye anayetoa nashid, ndiye anayesoma hiyo nashid, ikifika daraja hii kwamba nashid inaathiri katika moyo wa Muislamu mpaka anaifanyia mazoea, mpaka anaionea ladha, mpaka anaionea utamu, Qur'ani anaikimbia, hiyo inageuka inakuwa sauti ya shetani. Shetani ndio anayefanya kazi hiyo. Walidhalika yaqulu rahimahullah fayastaghni bisama'i sauti ash-shaytani an sama'i ar-rahman. Na kutosikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Qur'an. Anatosheka kabisa, bal yanfir min al-Qur'an al-Karim. Qur'ani ikisoma unamwona yuakereka, hana raha. Hana pengine pale nyumbani kwake ashazoea masaa 24, asubuhi saa 6 jioni, saa zote pap nashid inasoma hapo na ngoma ngoma zile na zile kasida zinaimbwa pale, asikia raha kabisa, moyo wake baridi, yartah ويتلذذ وينشرح صدره لهذا الأمر. لكن هل ينشرح صدره بسماع القرآن؟ لا. إذن هذا صوت الشيطان. Hii ni sauti ya shaitan, si sauti ya mwanadamu. Yule mwanadamu unayemsikiliza pale katika lile tepu au lile TV au simu ulionayo kama, lakini ikifikia daraja hii, fa'lam annahu sautu shaitan, hii ni sauti ya shaitan, si nashid, kama qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza, hadhihi al-mafsada al-ula. Tukumbuke sharti ya pili, mara ya pili tunairudia. Ashartu thani an la yatarattaba ala sama'i an-nashid mafsadatun fi ad-din, wadhhalika bi amrayn. Al-amru al-awwal at-talahi an sama'i al-Qur'an al-Karim, impelekee Muislamu awe hana wakati, hana time na kusikiliza Qur'ani tukufu, time ya kusikiliza nashid anayo. Hii mafsada fi din. Idhan sama' an-nashid fi hadhihi al-hala muharram. المفسده الثانيه قال العلماء والافتتان بصوت المنشد او مظهره او شكله او هيئته. Mafsada ya pili katika dini ni aliftitanu bisauti almunshid, ni kufitinika yule mwenye kusikiliza, kufitinika na sauti ya anayesoma nashid, au shakli yake, hasa zile nashid za video clip mnazoziona leo. Kwa hivyo kuna watu wengine wanafitinika na ile madhhar ya yule mwenye kusoma nashid, au hayati au surati au hata sura yake. Fayataallaq bihi alqalb, moyo ugandamike na hayo mambo, hiyo inakuwa ni fitna, na fitna ni mafsada fi din. Kwa hivyo manfaa yoyote yatakayopatikana katika hiyo nashid, bisarf an-nazar عن المعنى المراد وبصرف النظر عن الكلمات المنشودة، بصرف النظر عن هذه الأمور جميعها تصبح أقل ترجيحا Min at-tahrim, yote yanakuwa chini ya muharram. Yani ile manfaa inayopatikaniwa haiwezi kughilibu mafsada iliyoko katika dini, haiwezi. Hata ukasema kuna maneno mazuri ya aina gani, hata iwe nashid yahuthu ala birri alwalidain au nashid an kadha au nashid an kadha, bisarf an-nazar an hadha kulli, idha kana yatarattab ala dhalika al-iftitan بصوت المنشد أو صورته أو شكله أو مظهره فهذه مفسدة في الدين. وكم حصل من هذا الافتتان بشباب المسلمين وبشابات المسلمات. Wangapi katika shabab wa Kiislamu wamefitinika na hizi madhahir, au katika vijana wa kike shabat, shaba wa Kiislamu, fatat tasma' ila an-nashid fatuftan bisawt al-munshid. Yana mtoto wa kike wa Kiislamu kwa kusikiliza zile nashid anafitinika na sauti ya yule munshid, au afitinike na madhhar ya yule munshid, hususan ikiwa ni nashid ya kuona, ya kuangalia. Akiangalia hivi yule munshid ni kijana pengine barobaro, au hata kama ni mtu mzima lakini amekuja katika madhhar nzuri na yeye ni binadamu, atavutiwa. Fayataallaq qalbuha bilmunshid, moyo wake ushikamane na yule munshid, saa zote anakuwa katika akili yake, hata nashid itakuwa imepotea, maana yale nashid haimo. Sasa ni masala ya nini? Ni masala ya shahwa ya nafsi, shafitinika. Na kula munshidin leo wale wanaotoa nashid, sura zao mpaka katika zile kaseti za nashid zimo pale juu. Pengine yule mtoto wa kike kama moyo wake ushagandama na ushashikamana na yule munshid, utaona pengine zile kaseti za yule munshid ameziweka ndani ya roho yake, amezipanga namna hii, kila siku asubuhi waziangalia, ya muathiri kabisa. Hadha fasad fi din, hadhi fahisha, hadhi fitna fi din, imetokamana na samaa an-nashid. والنشيد بهذه الصورة وبهذه الحالة تصبح محرمة، يصبح النشيد محرما، inabakia nashid au inaingia katika hukumu ya haram, inaondoka katika asli yake ya hukumu min al-ibaha ila at-tahrim بهذه الصورة. إذن أيها الإخوان أيها المسلمون تنبهوا لهذين الأمرين، الشرط الأول كما ذكرنا، والشرط الثاني هذا الذي ذكرناه آنفا، قلنا أن لا يترتب على سماع النشيد مفسدة في الدين. Na hii mafsada wallahi imeenea katika vijana wa Kiislamu leo. Leo kuna nashid inayosoma katika baadhi ya channel za dish mpaka na watoto wa kike ambao wengine ni barobaro. Watoto wa kike barobaro. Tena wakati mwingine anakuja na anaimba nashid hata hijab hana. Na haya hizi munkarat na hizi fawahish wa hadhihi almukhalafat ash-shar'iyya zinafanywa bism an-nashid. Tena min ghairi istihya wa min ghairi haya يقولون أناشيد إسلامية. أين إسلامية في هذه الكلمة، في هذا النشيد؟ أين الإسلامية في هذا النشيد؟ Tena wanaikosea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. تقول هذا نشيد إسلامي؟ أين كلمة الإسلام من هذا النشيد؟ هذه أغنية لأهل الفسق والفجور، تنشر الرذائل وتنشر الفساد. كم تعلق من قلوب الشباب بمثل هذه المغنيات وبمثل هذه الأناشيد. Wangapi katika mioyo ya mashabab wameathirika na mambo kama haya. Na vile vile watoto wa kike kama tulivyotaja sasa hivi. Kwa hiyo mtoto wa kike mpaka anaathirika na yule munshid, anakuwa saa zote atamani ataka kumuona ili roho yake itulie, kwa sababu ashafitinika na yule munshid, amefitinika. Hadha الشرط الثاني. Tunakwenda katika ashartu athalith kumaliza masala haya ya nashid. الشرط الثالث قال العلماء أن لا يقصد به، يعني بالنشيد، صلاح القلوب ورقتها وتذكر الآخرة. هذا شرط ثالث. Isikusudiwe nashid Au nashid isiwe malengo yake salahul qulub, kutengeneza na kuimarisha mioyo, wariqatuha, na riqatul qulub yani khushu' alqalb, wa tadhakkuru al-akhirah, na kukumbuka akhirah. Isiwe lengo la nashid haya mambo ambayo tuliyataja. Hayo sio malengo ya nashid. Malengo ya nashid kama qala alulama minhum ash-Shatibi qala an-nashat والاستجمام كما كانت تفعله الأعراب في أيامها. الاستجمام وجمع النشاط ليس من مقاصد النشيد رقة القلب وخشوع القلب وصلاح القلب وتذكر الآخرة، ليس هذا من أهداف النشيد kabisa. Kwa hivyo usije ukakosea ukamwambia Muislamu sikiliza hii nashid, moyo wako utalainika, moyo wako utakuwa mzuri, au utaingia katika salah, au la, hadha laysa min manhaj alislam وليس من منهج السنه النبويه الموروث عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن صحابته، ليس هذا منهج نبوي. ولم يكن السماع الى الاناشيد وسيله من وسائل صلاح القلوب ابدا. Haikuwa kusikiliza anashid ni wasila miongoni mwa wasail za salah alqulub. ولهذا يقول شيخ الإسلام قدس الله روحه رحمة الله تعالى عليه، يقول في مجموع الفتاوى في المجلد العاشر، anasema wa amma سماع القصائد، ama kusikiliza qasida, li salahi alqulub, kwa sababu ya kuimarisha mioyo, mioyo ipate salah, walijtima'u ala dhalik, na watu kukusanyika kwa ajili ya jambo hilo. Hadha as-sama', kusikiliza kwa aina hii, muhdathun fil islam, imebuniwa katika Uislamu, haimo katika Uislamu. Baada alqurun athalatha, mambo haya yalikuja baada ya karne tatu zilizokuwa bora, karne ya kwanza wal qarnu athani wal qarnu athalith. Zilipomalizika alqurun thalatha alula وهي القرون المفضله, zikaja qurun ambazo zilileta muhdathatul umur, zikaja qurun ambazo zilikuja na adhalalat wal bid'a wa khurafat wa khuza'balat fi ad-din بعد انقضاء القرون الثلاثه الاولى. ولهذا يقول ابن شيخ الاسلام قال هذا محدث في الاسلام بعد ذهاب القرون الثلاثه الاولى، بعد ya karne tatu zilizokuja kuondoka. Waqad karihahu, na jambo hili walilichukiza a'yanul a'imma, a'imma wakubwa wakubwa wanaojulikana na wanaotegemewa, walam yahdhurhu kibarul mashayikh, na mashekhe wakubwa wakubwa wanaotegemewa wa kielimu hawakuwa ni wenye kuhudhuria vikao kama hivyo tulivyovitaja kabisa. Hakuwa shekhe yeyote aliyekuwa na elimu anayetegemewa katika elimu yake ati anahudhuria kikao kilichokuwa na kasida, kuna kasida humo katika kikao inasoma, waqad ijtama'a an-nasu ala dhalik, na watu wamekusanyika katika hiyo kasida. Hakuna mambo kama hayo. Waqad karihahu a'yanul a'imma, tamam. Thumma qala walam yahdhurhu akabiru al-mashayikh, akabiru al-mashayikh hawakuwa wakihudhuria mambo ya upuzi kama hayo. واضح يا اخوان؟ اذا كان المقصود بذلك صلاح القلوب فهذا محدث في الاسلام. Hakuna. Kwa hivyo ikiwa unasikiliza nashid, ayuha al-akhu al-karim, la ta'taqid bisama'ika lin-nashid annaka turidu bidhalik salaha alqalb. Usiitakidi kupitia kwa kusikiliza nashid kwamba unataka moyo wako ulainike, au unataka moyo wako upate khushu', au moyo wako uwe mwema, au upate kuwaidhika, upate mauidha katika nashid. La, la yuqsad bin nashid mauidha, hakuna. لأن هذه الوسيلة ليست من وسائل الدعوة المعتمدة في الشريعة الواردة عن السلف رحمة الله تعالى عليه، ليست haingii katika wasail ad-da'wa ambazo as-salafu salih min as-sahaba wat-tabi'un faman ba'dahum walikuwa wakizitegemea hizo wasail ad-da'wa. Kama vile tamthilia leo baadhi ya watu wanavyoitakidi kwamba tamthilia ni wasila min wasail ad-da'wa. Man qala bihadha? Laysa tamthilia min wasail ad-da'wa, fahuwa muhdath fi al-islam. وكذلك النشيد إذا كان يقصد بذلك صلاح القلوب فهو محدث في الإسلام، بدعة. وقال في موضع آخر، na Sheikh al-Islam anasema pahali pengine katika hiyo hiyo Majmu' al-Fatawa mujallad al-ashir, narudi kule nyuma, qala rahimahullah ta'ala وقد علم من الدين بالضرورة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر أو نعم لم يأمر صالح أمته أن يجتمعوا على سماع الأبيات الملحنة أو الملحنة. قد علم من الدين بالضرورة، imejulikana katika dini tena kwa dharura kwamba ni yaqeen katika dini inajulikana, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kamwe hakuwataka as-salihin min ummatihi, watu wema katika watu wake, katika umma wake, an yajtami'u ala sama'i al-qasaid al-mulahana, ati wakusanyike kusikiliza nashid au kusikiliza kasida zilizo na lahn ndani yake kwa ajili ya kupata salahul qalb, au kwa ajili ya mauidha, au kwa ajili ya kukumbuka akhira, au kwa ajili ya kupata manufaa fulani. La, ma amara bidhalika an-nabi sallallahu alayhi wasallam as-salihin min ummatihi, hakuamrisha kabisa mtume alayhi salatu wasalam wale watu wema katika umma wake. Tena anasema Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, qad ulima min ad-din bid-darura, hii inajulikana katika dini bid-darura, kwa yaqeen kabisa kwamba mambo haya hakuna. Walam yurakhis an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa li anwa', ولم يرخص في الغناء illa li anwa' min al-lahwi kal'urs wa ghayrihi. Na mtume alayhi salatu wasalam hakuruhusu mambo haya ya nyimbo, mambo haya ya kuimba imba na mambo ya kupiga adharb biduf au at-tasfiq, mambo kama haya mtume alayhi salatu wasalam lam yurakhis bidhalika illa li anwa'in min al-lahwi, isipokuwa kwa aina fulani, mambo fulani katika mambo ya kujipumbaza, lahu ka'ursin wa ghairi, kal'urs kama vile harusi, wa ghairi na mengine yasiyokuwa harusi. Anakusudia mambo mengine mawili, ghairu al-urs, pale ambapo inaruhusiwa katika Uislamu adh-dharb biduf, na mambo mengine kama haya ya Allahu al-mubah huwa al-a'ras wa qudum al-musafir. والأمر الثالث ما هو؟ الأمر الأول الأعراس katika harusi, والأمر الثاني قدوم المسافر، msafiri anapotoka katika safari yake kama jaa fi sunna. والأمر الثالث قالوا في الأعياد، na katika siku za Eid فقط. في هذه الأحوال الثلاثة يجوز فيها اللهو المباح، بمعنى يجوز فيها ضرب بالدف. في غير هذه المناسبات لم يرد في الشرع ما يبيح الضرب بالدف. Mbali na hizi munasabat tatu hakuna mnasaba mwingine katika dini ambapo ndani yake imeruhusiwa adharbu biduf.
Ndio maana anasema Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, kadharbi biduf fi al-ursi wa ghairihi, katika harusi na mengine kama hayo yasiyokuwa harusi. Thumma qala rahimahullah ta'ala, halafu akasema walam yakun ala ahdihi ahadun min ar-rijal, hakuwa katika ahdi ya Mtume alayhi salatu wasalam mtu yoyote katika wanaume man kana yadhribu biduffi au yusaffiqu bilyad, hakuweko kabisa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam mwanamume ambaye ilikuwa kazi yake kupiga duf au kupiga makofi kwa mikono. Asema hadha amalu nisa, hii ilikuwa ni kazi ya wanawake fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam. Narudia, anasema walam yakun ala ahdihi ahadun minhum ay min ar-rijal man kana yadribu bid-duffi au yusaffiqu bil-yad, hakuna min ar-rijal fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam ambaye ilikuwa kazi yake ni kupiga kigoma na kupiga makofi kwa njia ya tarab au kwa njia ya kujiliwaza, kama vile baadhi ya wanaume leo wanavyopiga makofi katika munasabat, katika nyimbo au katika nini. Haikuweko wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam wanaume ambao walikuwa wakifanya mambo hayo. Hayo yalikuwa ni mambo ya wanawake wakifanya, tena wenyewe kwa wenyewe, hawafanyi mambo hayo mbele ya wanaume, kalla. Anasema tukimalizia, qal rahimahullah ta'ala, maneno yake ya mwisho anasema walamma kana alghina, na pindi ilipokuwa nyimbo hii ambayo tunaizungumzia, aina hii ya nyimbo, wadharbu biduf, na kupiga hili duf ambayo tumeitaja katika darasa iliyopita kwamba ni mubah, min baini alati tarab, ad-duf peke yake ndio mubah, zile zingine zote hakuna dalil inayoruhusu, si mizmar, si tabl, sio zile zingine ambazo tumezitaja, hakuna dalil yuayid aljawaz. Alladhi jaa bil ibaha huwa ad-duf. Fayaqulu Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, maneno yake ya mwisho katika fakra hii na katika mnasaba huu wa maneno haya tunayoyanukulu kutoka kwake, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema walamma kana al-ghina, na wakati ilipokuwa hii ghina, nyimbo kuimba hii kuimba, wadharbu bid-dufi, na kupiga katika duf, watasfiqu bil-yad, na kupiga viganja vya mkono, piga makofi, min amali nisa, ni amali, ni kazi ya wanawake. Kana salafu, yani pindi ilipokuwa kazi hii ni ya wanawake, anasema Sheikhul Islam, kana salafu, walikuwa salaf, yusammuna man yaf'alu dhalika min ar-rijal mukhannithan. As-salaf walikuwa wakimuita mwanamume anayefanya kazi hiyo au anayefanya kazi hiyo katika wanaume, as-salaf walikuwa wakimuita mukhannith. Wa kanu yusammuna al-mughannina min ar-rijal makhanif. Na as-salaf walikuwa wakiwaita wale waimbaji katika wanaume wakiwaita makhanifi. Haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sio kasema ni maneno yangu, leo kuntukana tukana watu pale, toa maneno ya matusi kabisa. Hata neno moja si langu. Hata neno moja. Kama wataka nimekupa marja, nenda ukasome wewe mwenyewe maneno haya ambayo nayanukulu. Kajionee wewe mwenyewe kwa macho yako. Kaya some moja baada ya moja. Kana walamma kana, narudia, Majmu' al-Fatawa juz' al-ashir, anasema walamma kana al-ghina والضرب بالدف والتصفيق باليد من عمل النساء كان السلف يسمون من يفعل ذلك من الرجال مخنثا وكانوا يسمون المغنين من الرجال مخانيثا. Maneno ya Sheikh al-Islam unukulu bil harf, nenda kaiangalie katika Majmu' al-Fatawa. Hii ndio kazi ya salaf, kwa sababu kazi hii haikuwa kazi ya wanaume. Fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam Wa fi ahdi alqurun thalatha almufaddala. Ndio maana anasema Sheikh al-Islam, kana salaf yusammi man yaf'al dhalika min ar-rijal mukhadith. Na wale wanaume wenye kuimba imba, waimba imba manyimbo, kuna wengine kuimba kazi yake hasa kuimba, muhtarif, hadhihi hirfatu wa hadhihi sina'atu, ittakhadha dhalika san'atan wa hirfa. Mughanni yu'ta bih min bilad na'in kama qala al-Mutanabbi, wa mithluka yu'ta min biladin ba'idatin liyudhhika rabbat al-hidad al-bawakiya. Analetwa kutoka pahali huko mbali aje aimbe, tokako huko aje asome Qur'an, la atoe mauidha, la aje alegeze sauti aimbe namna hii. Kana salafu yusammuna man yaf'alu dhalika min ar-rijal makhanithan. Wa yaqul Ibn Qudama, Ibn Qudama anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wale katika wanaume ambao yattakhiduna dhalika sina'atan wa hirfa, qal hadha rajulun qad saqatat shahadatuhu wa muru'atuhu wa adluhu, shahada yake imeanguka, kama anna almuru'a kadhalika muru'atuhu kadhalika qad saqatat. هذه ايها الاخوه، هذا هو تفصيل حكم الاناشيد. Hii ndio hukumu ya anashid bitafsil kama dhakara dhalika ahlul ilm. Kwa hivyo tunarudia tena, tunafupisha kwa ufupi mdogo kabisa hukumu al-anashid. Ngoja tuseme kwa ufupi Musa, tukimaliza halafu tutasikiza adhan. Kwa ufupi kabisa ayuha al-ikhwan, anna hukm al-anashid la yuhkam alaiha bil jawaz mutlaqan wala yuhkam alaiha bi'adam al-jawaz mutlaqan. المسألة فيها تفصيل كما ذكرنا، والتفصيل هو أن أصل الحكم في النشيد أنه مباح. لماذا مباح؟ إلحاقا له بحكم النصب والحداء. ما هو النصب؟ النصب هو غناء الركبان عند الأعراب، والحداء هو غناء الراعي عند سوقه الإبل، فيأخذ هذا الحكم. فيجوز النشيد إلحاقا له بهذا الحكم بهذه الشروط كما شرط هاي. Kwa hivyo ukiulizwa ayuha al-akh al-karim, ma hukmu samaa an-nashid? Qul, uliza ayu nashid, nashid ipi unayozungumza? Hebu nipe hiyo nashid unayozungumza tuiangalie ni nashid gani. Idhan unzur ila nashid, isma ila hadha an-nashid, thumma min khilali hadhihi shurut ath-thalatha, kupitia kwa haya masharti matatu makubwa tuliyoyataja, tahkum ala hadha an-naw' min an-nashid, imma bil jawaz wa imma bi'adam al-jawaz, imma bil ibaha wa imma bit tahrim. Hapo ndio naweza kusema hadha nashid mubah wa hadha nashid muharram wa hadha alladhi kana yufta bihi inda ahli al-ilm. Hii ndio fatwa ya ahli al-ilm ayuha al-ikhwan, min amthal Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi wa Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Na kwa yule ambaye atakuwa na utata katika masala fulani pengine hakuyafahamu kwa vizuri, fa yarji ila alladhi dhakarnah hatta yataakkad min al-ishkal alladhi inda. Kabla hatujafunga kabisa masala haya ya nashid au masala haya ambayo tumeyataja fi hukmi al-anashid, ndugu yetu hapa, mmoja katika ndugu yetu anauliza hukumu ya kupiga makofi ya baadhi ya Waislamu, kupiga makofi pindi shekhe anapomaliza muhadhara pahali, au kuna pahali kulikuwa na muhadhara au lecture, kikimalizika watu wanapiga makofi. Hal yajuzu dhalik au la yajuz? Taban ya ikhwan, hadha la yajuz, hadha la yajuz mutlaqan. الرجل لا يجوز له التصفيق مطلقا. التصفيق جاء في الشريعة أنه للنساء، imekuja للنساء، وأيضا في مناسبات معينة. تصفيق mfano wake au hukumu yake ni kama vile aduf. Duf yubah darbu fi munasabat muayyana, la yajuzu mutlaqan, sio wakati wote pahali popote watu wanapiga madufu, la. Kadhalika at-tasfiq jaa fi sharia mawadhi' muayyana yusaffiqu fiha an-nisa. فلا بد أن ننتبه إلى مثل هذه المسائل أيها الإخوة، ili waislamu wasiingie katika mukhalafat shar'iyya. Idhan Muhadhara ukimalizika iko naam, kweli baadhi ya watu wamezoea au baadhi ya sehemu pahali fulani watu upiga makofi. Si pahali pasawa. Kama ni pahali ambapo sio waislamu, sheria hizi hawazijui, hadha amrun akhar. Wale waislamu walioko katika sehemu hiyo kama wamechanganyika pamoja na wale wasiokuwa waislamu, wale waislamu wasipige makofi. Makofi waachie wale wasiokuwa waislamu, kwa sababu mambo haya ya dini hawayajui. Wapiga makofi wenyewe wanasherekea, wanaona raha kumpongeza yule aliyezungumza kwa makofi. Lakini almuslim la yusafiq, la yusafiq almuslim, khasatan arrajul, la yajuzu lahu tasfiq mutlaqan. Hapa tutakuwa tumemaliza ayuha alikhwan fima yataallaq bi mas'alat al-anashid. Naona kuna baadhi ya ndugu zetu wanatuma ujumbe mfupi katika risala hii ya SMS au masala mengine juu ya mambo ya anashid. Kwa hivyo leo alhamdulillah, kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuzungumzia masala yote haya ya nashid mpaka muhadhara wote umekwenda wa leo. Darasa ya leo yote tumetoka kidogo katika al-mawdu' al-khas tulionayo kwa sababu ya dharura ya jambo hili. Kwa hivyo walillahi alhamd leo tumetaja tukamaliza masala haya. Kwa hivyo nadhani au nataraji insha Allah taala kutakuwa na ishkali yoyote huko siku za mbeleni juu ya masala haya na mambo ya zile iqa'at sautia, muathirat sautia, yani sound effects ambazo zinafanana na ngoma. Vile vile tuliyataja haya katika Jumamosi iliyopita. Si lazima katika nashid ayuha alikhwan kutumike ngoma yenyewe hasa, kutumike lile goma kubwa au kupigwa piano au ipigwe mizmar au mambo kama hayo. Si lazima. Iwapo kutakuwa na muathirat sautia ambazo zinafanya kazi zile zile za maazif na alat at-tarab, fa hukmuhu wahid, hukumu yake ni moja. Si lazima kupatikaniwe na ile ala yenyewe ya music kama ni mzumari au la, si lazima. Famata shabaha al-hukm fayakhudhu hukma, hadha ma yusamma biqiyas ash-shabah fi usul al-fiqh, fayakhudhu al-hukm. Ikifanana nayo pale pale inachukua hukumu yake, qiyas ash-shabah fi al-usul. Kwa hivyo ikhwan, labud an natanabah lihadha al-amr wa nunabbih al-akharin. Wa ansahukum aidan ayuha al-ikhwan fi adam au bi'adam التسرع في نقل الأحكام، لأن الأمور غالبا تحتاج إلى تفصيل. Kuna baadhi ya mambo mengi katika maisha ya Muislamu tahtaju ila tafsil. Masail mingi ya ikhwan, masail mingi katika maisha ya Muislamu yanahitajia tafsil, kwa sababu kuna baadhi ya watu hasa wale ambao ni muntasibin ila alilm au ربما يظن بنفسه أنه قد بلغ مبلغا معينا والله أعلم من العلم أو ما شابه ذلك، وليس من ذوي الاختصاص. Wakati mwingine yatasarrauna fi naqli al-ahkam limasail min ghairi tarayuth wa min ghairi التفصيل في المسائل. Na masail mingi ayuha al-ikhwan min ahkam shar'iyya تحتاج إلى تفصيل. Mambo mengi ya ahkam inma tahtaju ila tafsil wa bayan. Bila ya hivyo, kama qala Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, qal qad afsada, itapelekea katika fasad wa takhabbut fi al-adhhan wal ara, inapelekea katika takhabbut, mkorogo katika adhan na katika adhan na katika ara. Falmakhraj ayuha al-ikhwan huwa wa tariq au al-manhaj السليم هو أن يبحث المسلم عن التفصيل العلمي في هذه المسائل. Kuna masala mengi leo yanawakumba Waislamu, ukiyachukulia hukumu yake moja kwa moja inapelekea katika mkorogo katika dini. Mambo mengi mengi min ahkam fiqhiyya wa min ahkam shar'iyya ambazo katika maisha ya Muislamu tahtaj ila tafsil li ahli al-ilm. Idhan la yatasarra al-muslim fi naqli al-ahkam في مثل هذه الأمور. هذا أمر أول. الأمر الثاني أيضا أود أن أنبه عليه هو أن بعض الناس يضرب أقوال العلماء بعضها ببعض، يضرب أقوال العلماء بعضها ببعض. Hii inapatikaniwa vile vile لبعض من ينتسبون إلى العلم. ليس هذا من صفات طلاب العلم، ليس من صفات طلب العلم ضرب أقوال العلماء بعضها ببعض. فينبغي للمسلم أو لطالب العلم كذلك يا أيها الإخوة أن يعرف مخرج الفتوى، مخرج الفتوى وسياق الفتوى الذي قيل فيه هذه الفتوى. Inatokea mara nyingi لبعض الناس. مثلا tuchukue mfano kama haya masala ya nashid tunayozungumzia. تقرأ في بعض الفتاوى للعلماء هذا التفصيل، هي تفصيل ambayo tumetaja, إن كان كذا فهو مباح وإن كان كذا فهو محرم، وهذا هو التفصيل المناسب الصحيح. عند بعض أهل العلم آخرين يرون التحريم مباشرة رأسا، لا يجوز، محرم رأسا. هل القولان متناقضان؟ هي قوله na قوله zinagongana؟ لا. تمهل أيها الأخ الكريم، لا تتسرع في ضرب أقوال العلماء بعضها ببعض، لا يجوز أيها الإخوة الكرام. وهذا من أسباب محق بركة العلم وزوال بركة العلم، إذا قام طالب العلم بضرب أقوال العلماء، لا يجوز يا إخوان. Angalia makhraj الفتوى، ukisoma fatwa العلماء الذين ما أباحوا النشيد من غير تفصيل، أنا كم النشيد في هذا اليوم لا يباح. طيب انظر إلى مخرج الفتوى، انظر إلى فحوى الفتوى، ترى أنه لا يخالف القائلين بالتفصيل. Hagongani na yule ambaye anasema tafsil, kwa sababu yule aliyesema tafsil amekupa tafsil hii ambayo tumetaja, tafsil ya ahli alilm, wa hadha tafsil laysa min indi ya ikhwan, inma ana naqil min ahli alilm. Anakuambia in kana an-nashid fihi kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha fa huwa muharram, wa in tajarrada an-nashid min hadha kullihi fa huwa mubah. فكيف يتضارب هذا القول مع هذا؟ Yule aliyesema بالتحريم قال بالتحريم رأسا، anasema لأن النشيد الآن أصبح من الأناشيد من أعمال أو من عبادات الصوفية، لأنهم يتقربون بها إلى الله عز وجل ويقصدون بها صلاح القلوب. Na haya ndio ambayo tumeyataja min kalami ahli العلم. فلا يتناقض هذا مع هذا يا إخوان. إذن ليس من شيمة طلاب العلم أن يضربوا بأقوال العلماء أبدا يا إخوان. لا بد من التريث ولا بد من التمهل والتأمل في أقوال العلماء حتى تعرف مخرج الفتوى. فكوجوا مخرج الفتوى. والذي يتسرع ويقع في مثل هذه الأمور هو من لا حظ له ولا نصيب في العلم، إنما يدعي العلم أو يدعي أو ينتسب أو ينسب نفسه إلى العلم، لكنه ليس من أهل العلم يا إخوان. هذا ليس من العلم في شيء. Kwa hivyo نتنبه لهذا الأمر أيها الإخوة حتى لا نقع في بعض المخالفات. Nafikiri kwa hii bayan ambayo tumetaja walillahi alhamd, yazuru kathir min alishkalat fi umuri ala nashid. Tunarudi baada ya hapo sasa, tunarudi katika maudhui yetu ile ambayo ni maudhui ya msingi, ambayo ni wasail tard ash-shaytan au wasail tajannub adrar ash-shaytan fi bait al-muslim, njia ya Muislamu kujikinga na madhara ya shetani katika nyumba yake. Lakini naona kwa vile wakati umekwenda, wakati sala umefika. Baada ya ngapi? Ha? Imepita. Haya. Musa asema ataishapita wakati sala. Tayeb. Basi nafikiri tutasimama hapa inshallah. Tukirudi inshallah katika Jumamosi inayokuja bimashiati Allah Taala, tutakuja kukamilisha alwasila alkhamisa min wasail ambazo zinamwezesha Muislamu kujilinda na shetani katika nyumba yake. Tukimaliza nyumba, halafu tunaingia katika Muislamu mwenyewe anajilinda vipi na shetani. Hii tutakuja kukamilisha katika durus lahiqa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.